Barabara kabisa, mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, ni wakati mwingine tena tumekutana na leo tumetembelea katika soko la Mabibo, mahakama ya ndizi, na tutaweza kupiga stori na mmoja wa bondia ambao atapanda katika pambano la Dar Boxing Derby 2022 Novemba tarehe 20 pale Kinesi jijini Dar es Salaam. Na hapa kama ilivyokuwa pambano linahusisha mabondia ama wamba wa Dar es Salaam, ndio maana tunaita Dar Boxing Derby. Leo hapa tumetembelea katika mahakama ya ndizi sokoni na tutaweza kuzungumza na mmoja wa bondia ambao atapanda katika pambano hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Unataka kufahamu tunapiga story na nani? Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media, wala usiondoke. Kwanza kabisa tuanze na majina yako matatu na maandalizi yakoje kuelekea kwenye pambano la Dar Boxing Derby.
Naitwa Gilioni Machupa Banzi. Mimi maandalizi yangu niko vizuri. Huwa mimi siku zote katika mechi zangu zote sinaga shombovu. Kwa hiyo udogo nilisikia anaongea ongea sana, anasema eti amtaka Gili Machupa. Lakini mtoto mimi anamjua vizuri, useme kwa sababu atafuta jina atalipata kutoka kwangu. Lakini sasa yani kama kuna yani kama atanisikia ndugu zake waje na machela ya kumbebea.
Pengine mmeenda.
Mimi nimejiandaa vizuri. Mimi kama kawaida yangu, mimi wala nilikuwa napiga mahesabu eti nikamweke, mimi nilikuwa simjui huyu mtoto. Nilikuwa napiga mahesabu eti nikamweke kambi. Sasa kuja kuonyeshwa mtoto wenyewe, ha, kumbe mtoto wenyewe ndio huyu. Nikamweke kambi mtoto mdogo. Mimi siwezi kwenda kumwekea kambi. Mimi nakuwa hapa na nafanya mazoezi hapa na shughuli zangu zinaendelea kama kawaida. Lakini kichapo kiko pale pale. Hata akifanya mazoezi usiku mzima akesha afanye mazoezi anapigwa tu. Lakini mimi nachomuomba yeye, kama yeye ndo kanitaka mimi, asema ananiweza, asianze kukamata kamata. Sababu wenzake wote niliowapiga kazi yao kunikamata kamata namna gani kuharibu mchezo. Hii mchezo watu wengi wataona. Na kama watu wengi wataona, yeye afanye mazoezi ya kupigana, sio mazoezi ya kuanza kushikashika. Hapana, mimi ndo kiboko yao. Yaani mimi ndo kiboko yake. Yaani sio kwake yeye. Yaani yeye bado, mimi ndo kiboko, mimi ndo komando wa soko, mimi ndio na ridhaa kubwa ya uongozi wa soko, na ridhaa kubwa ya soko zima. Na soko zima ukiwauliza watu wote wanajua mimi ndo bondia wao wa soko. Hamna mfalme wa kupata hili soko. Mimi ndo mfalme wa hizi soko. Hakuna bondia mwingine wote zaidi yangu mimi. Basi mimi nashukuru, lakini sasa mimi ni msii asije akaanza kushikashika. Maana mimi nina bunduki, sio ngumi, bunduki. Nitampiga bunduki. Yaani nitampiga mbaya. Nitampiga kipigo cha mbwa mwizi. Nitampiga kipigo kama kamchukulia mke wangu. Mimi la kumwambia kwanza, mimi nashukuru kampani yangu, watu wote wa sokoni, nashukuru kwa kunipenda, nashukuru kwa umati huu kwa kujaza. Sikutegemea kama nitajaza watu namna hii. Kwa hiyo kumbe mnanipenda jamani. Mimi nashukuru. Hii kazi sasa nitaanza rasmi kufanya mazoezi kwa sababu ya wadau wangu, washabiki wangu. Nawapenda sana na uongozi wangu wa soko wote walionipa ridhaa kama mimi bondia wao. Naishukuru pia Mabibo Market kwa kujua kama mimi ni bondia wao, na nikikaa mara nyingi kwenye vikao vya Mabibo Market wamenipokea vizuri na vikao vishaanza. Kwa hiyo mimi nawapenda sana tajiri mtoto Fadhili kama atanisikia, na Kachala mwenyekiti wa Mabibo Market, wasapoti jimu yao, wanisapoti bondia wao wa jumla, na watu wote tunafanya shughuli zetu hapa sokoni. Hata pale wavuja jasho kuna washabiki wangu, wasione yani wasimuone aibu, wao waje kwangu tu, timu ya ushindi. Kazi kazi, lazima tumpige, lazima tumpige vizuri mtoto mdogo asubuhi. Mtoto mdogo yake nepi, akavalishwe nepi, kayakanyaga moto huu, moto wa reli, nitamkanyagia atakoma na ngumi hatozipenda tena. Ajue kama ngumi zina wenyewe wenyewe ndio sisi. Nitampiga vizuri tu yule mtoto. Naomba uongozi wa soko zima, naomba siku hiyo tujae, kwanza tujae kwenye utambulisho, alafu tujae siku ya kupima na tujae pia uwanjani.
Jina naitwa Muhidini Mogera, team captain wa Gilbert Machupa. Bondia tumemwandaa vizuri na yupo vizuri kiujumla. Mimi nachopenda kumwambia bwana Kichupa, sababu kwanza ni ndugu yetu na tunafanya naye kazi hapa.
Da, yani hiyo siku atatupa lawama, sababu sio wengine ni washikaji zake na ndugu zake pia. Ila kutokana na huu mchezo hauna bifu hauna nini, ukipigana mnasalimiana. Aje tu acheze, lakini akija atoke na matokeo mamoja tu ya kupigwa, hawezi akatoboa hata mara moja. Yangu hayo tu.
Naitwa Belaji Uliza. Maandalizi ya bondia kama ulivyoyaona si mchezo, na tumejiandaa vya kutosha. Hatutaki maneno, tunataka kazi. Kichupa sio komando, komando ni Machupa. Ukiangalia kuna Kichupa na Machupa, wewe mwenyewe utatazama kwamba komando ni nani hapo. Na sisi tumefanya kazi ya maana sana yani. Mapema sisi tunataka hata leo au kesho apime apande juu. Tulichokifanya sio kizuri. Ajiandae mdogo wangu, aache maneno, ajiandae, aache maneno, kwa sababu tunataka tuwaonyeshe wafanyabiashara wa sokoni pamoja na uongozi wetu kwamba sisi ni wazee wa kazi. Toka miaka hiyo tupo kwenye ngumi mpaka leo hii. Mimi niseme tu kwamba Tanzania hii dabi sio ya kitoto, kwa sababu dabi hii kwanza ipo sokoni hapa, na niwathibitishie tu kwamba maandalizi tuliyofanya ni maandalizi makubwa, si kwa Machupa tu, kwa mabondia wengine wote tuliokuwa nao, lakini moto aliokuwa nao Machupa leo sio ule mnaojua nyinyi, ni mwingine. Ametoka kwenye mkono wa hatari, mkono wa shetani, mkono huo ni balaa. Mimi nataka nizungumze ukweli, siku hiyo kama akifika raundi ya pili, basi yeye mwanamume yani. Na jina la Machupa tutampa, tutabaki na Kichupa. Nimemaliza hapo.
Majina naitwa Adam J Rashidi. Mimi ndo mwenyekiti ya jimu wa Mferejini Boxing. Maandalizi kwa bondia yangu ni nzuri. Mimi kama mwenyekiti sina maneno mengi. Nasubiri tarehe ya mpambano, shughuli tumeimaliza. Mimi ninavyofahamu kwamba bondia wangu hana kazi mbovu. Kikubwa tu kwa kuwasihi wapinzani wa Kichupa waandae kabisa na madaktari ya kumtibia maandalizi ya mwanzoni kabisa. Najua kabisa kwamba shughuli itaisha mapema. Sina shaka na hilo.
Kwa jina naitwa Shaban Liwawa, ni kiongozi wa Gilbert Machupa. Mimi nataka niseme tu huwa sisi hatuna kazi mbovu. Na kama viongozi vijana, na siku zote vijana wafeli. Vijana ni wapambanaji. Mimi nataka nimwambie Machupa, Kichupa ni mdogo wetu, tunamfahamu toka anajifunza ngumi tunamfahamu. Machupa tunamfahamu, Machupa ni mwanangu. Ila tusikiwe sasa udogo wa Kichupa nitauacha pembeni kwa sababu mimi ni kiongozi wa Gilbert Machupa. Nimwambie tu ndugu zake wamsii kuwa kuna maisha mengine zaidi ya ngumi. Mimi namsii asije tu kwenye ringi, sababu akija ndugu zake watamwambia kwa nini hukufanyia mchezo wote mpaka uje uchague mchezo hatari kama huu. Sisi tutaua. Yangu ni hayo.
Naitwa Sinisa Kizeve. Ni Company Limited wa Machupa. Sawa. Ni mtu hatari, ni mtu kazi. Ninachodili na bondia wangu ni tumbo tu peke yake la yule mtu. Ni tumbo la yule mtu. Akifika raundi ya tatu uje uniulize. Akifika raundi ya tatu uje uniulize. Nampa 100% ya kushinda Gili Machupa siku hiyo. Wote wa Mabibo wote wanangu. Oya nyewe wanangu. Oya mpo pamoja na huyu wao mpo pamoja. Hatupo pamoja miruzi kwanza kidogo. Hapo kwenyewe mwanangu siongei sana. Sema hiyo siku wewe njoo uone. Kila kitu kinawezekana pale kwenye ringi. Mimi sina mengi. Yeye aje na watu wake na sisi tunaenda pale. Alafu tutaonyeshana kama yeye na sisi. Yeye wavuja jasho sisi wauza viazi. Sawa bwana. Yeye anatoa nguvu sisi tunaingiza nguvu. Ushaelewa? Hiyo siku mimi siongei sana. Mimi najidai naye kwa ajili jabu inatoka right inalala. Alafu hatuongei sana. Show show, kazi kazi, kazi ya mtu lawama. Hiyo siku tutajua lawama au fezea. Mimi nimemaliza.
Naitwa Hamisi Juma aka Mr. Uncho. Asa mwambieni jamaa huyu, huyu mbeba magunia huyu. Ngumi sio kubeba gunia. Ngumi sio kubeba gunia. Kafika miguvu yake alikuwa nayo kwenye magunia huko ndo aje kwetu tunamuua. Ataumia vibaya. Huyu anaitwa Gilbert Machupa, champion. Mtu hatari, ajiandae. Hatutaki kushikana. Wasio amchukue kama anabeba gunia, hapa ni ngumi. Si kazi yetu kupigana. Ndio hivyo. Wajiandae.
Mtazamaji wa Jemedari TV, kama ulivyomsikia huyo champion Machupa ameshajiandaa vya kutosha na wadau wake wamesema siku hiyo mtu ataenda kupigwa ngumi mkonyoko. Watu kuna ngumi mchomoko, ila watu wa Mabibo wataenda kumpiga mtu ngumi mkonyoko. Na kwa namna moja ama nyingine umesikia Gili akisema yeye light inatoka jebu inalala. Na kwa namna moja ama nyingine natumai umeweza kuwasikia na bila shaka utaweza kuparticipate ama kushiriki katika pambano kubwa kabisa la Dar Boxing Derby tarehe 20 Novemba 2022 pale Kinesi jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Peak Time Media, na hili ndio shangwe la wana Mabibo Market kama wanavyoshuhudia.